Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Jumuiya ya kujihami ya NATO na Ukraine zimefanya mkutano wa dharura baada ya Urusi hivi karibuni kuishambulia Ukraine kwa kutumia kombora la kuvuka mabara. Nchi za Magharibi zimejibu kwa kujiamini Jumanne vitisho vya mashambulizi ya makombora na matumizi ya silaha za nyuklia vilivyotolewa na Urusi. Hii ni kufuatia shambulizi la droni la Urusi dhidi ya Ukraine lililoweka rekodi. Nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO wamesisitiza msaada wao kwa Ukraine katika mazungumzo na maafisa wa nchi hiyo kujibu hatua ya Urusi kufanya shambulizi la majaribio la kombora la masafa ya kati wiki iliyopita. Mabalozi walioziwakilisha nchi 32 wanachama wa NATO walipewa taarifa na maafisa wa Ukraine baada ya serikali mjini Kiev kuitisha mkutano kati ya NATO na baraza la Ukraine ambalo ni jukwaa la ushirikiano kati ya pande hizo mbili. Balozi wa Ukraine katika NATO Natalia Galibarenko amesema kwenye taarifa yake kwamba wamewasisitiza washirika wao kuwa shambulizi hilo la Urusi lilikuwa dhihirisho la wazi la matumizi ya nguvu na Urusi na juhudi ambayo haikufua dafu kuwatisha washirika. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Mark Rutte ameuhimiza muungano huo kutoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa Ukraine, akisema jumuiya hiyo inahitaji kujitolea zaidi kubadili mkondo wa mgogoro wa vita vya Ukraine. Rutte aidha amesema NATO sharti iipelekee Ukraine mifumo ya ulinzi wa anga dhidi ya makombora inayohitaji, pamoja na kutimiza ahadi za misaada ya kijeshi zilizowahi kutolewa kwa serikali ya mjini Kiev katika mkutano wa NATO uliofanywa mjini Washington nchini Marekani. Jumuiya ya NATO pia imesema hatua ya Urusi kufanya shambulizi la kombora la masafa ya kati dhidi ya Ukraine wiki iliyopita haitaizuia kuendelea kuisaidia Ukraine. Maafisa wa vyeo vya juu wa jeshi la Ukraine wametoa taarifa kwa NATO kwa njia ya video katika mkutano kati ya jumuiya hiyo na baraza la Ukraine, jukwaa la mashauriano kuhusu shambulizi la kombora la Urusi lililolenga mji wa Dnipro. NATO imesema kwenye taarifa kwamba shambulizi hilo lilikuwa jaribio lingine la kuwatisha wale wanaoisaidia Ukraine wakati inapojilinda yenyewe dhidi ya uchokozi usio halali wa Urusi ambao haukuchochewa na kitu chochote kile. Jeshi la Urusi limesema kombora jipya la masafa ya kati lililovurumishwa katika mji wa Ukraine wa Dnipro wiki iliyopita linaweza kulenga shabaha kote barani Ulaya na haliwezi kuzuiliwa na mifumo ya ulinzi wa anga dhidi ya makombora. Wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la nchi zilizostawi kiviwanda na zinazoinukia kwa kasi kiuchumi duniani G7 wamelaani vitisho vya Urusi katika tangazo la mwisho la pamoja mwishoni mwa mkutano wa siku mbili uliofanyika katika mji wa Fiuggi nchini Italia. Mawaziri hao wamesema hawatavumilia vitisho vya kutumia silaha za nyuklia. Wiki iliyopita Urusi ilidurusu upya mwongozo wake kuhusu silaha za nyuklia na kupunguza kizingiti cha matumizi yake. Sasa inachukulia uvamizi unaofanywa na nchi ambayo yenyewe haina silaha za nyuklia, lakini ambayo inaungwa mkono na kusaidiwa na mataifa yenye silaha za nyuklia kama shambulizi la pamoja dhidi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine ilishindwa kuwafahamisha watia saini wengine wa mkataba wa marufuku ya matumizi, uhifadhi, uzalishaji na uhamasishaji wa migodi ya kupambana na wafanyakazi na kuhusu uharibifu wao juu ya mipango kukiuka ahadi zake. Sekretariat ya mkataba huo imesema wajumbe wa Ukraine waliohudhuria mkutano huo bado hawajafahamisha juu ya maendeleo haya. Shirika hilo lilisema katika taarifa, Ukraine mara kwa mara imeelezea kujitolea kwake kwa kanuni za mkataba. Sekretariat ilionya kwamba utumiaji wa mabomu ya ardhini yataendeleza mateso kwa vizazi na miongo ijayo hata wakati wa amani. Vile vile, upokeaji na utumiaji wa Kiev wa mabomu ya ardhini dhidi ya wanajeshi itakuwa ni ukiukwaji wa moja kwa moja wa mkataba wa marufuku ya matumizi, uhifadhi, uzalishaji na uhamishaji wa migodi ya kupambana na wanajeshi na uharibifu wao, mkataba wa Ottawa, sekretariat ya mkataba huo imesema. Mkataba wa Ottawa ambao unapiga marufuku mabomu ya ardhini dhidi ya wanajeshi umetiwa saini na mataifa 164 ikiwemo Ukraine tangu ilipoanza kutekelezwa mwaka 1999. Vilevile, hali kwenye medani ya vita inaonyesha kwamba bado kuna safari ndefu ya kupata suluhu la kidiplomasia la mgogoro wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwenye mahojiano na gazeti la Rossiyskaya. Kwa kuzingatia kile ambacho kimekuwa kikitokea kwenye medani ya vita, bado tuna safari ndefu kabla ya kufikia suluhu la kisiasa na kidiplomasia kwa mgogoro huu. Washington na satelaiti zake zimesalia kuwa na wazo la kuisababishia Urusi ushindi wa kimkakati, tayari kufanya juhudi kubwa ili kufikia lengo hili la mbali na lisilowezekana kama lilivyo. Kutekeleza mashambulizi ndani kabisa eneo la Urusi kulichangia ongezeko hili, huku akipuuza maonyo yetu kwamba vitendo hivi visivyokubalika vitapatiwa jibu la kutosha.
Aliendelea kusema kuwa katika hotuba yake ya Novemba 21, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliweka wazi jinsi Urusi itajibu hatua hizo. Lavrov alisema, nina hakika kwamba kila mtu aliyehusika na kuwaumiza Warusi au kuharibu miundombinu ya Urusi atawajibishwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema anatumai kuwa Washington itaendelea kuiunga mkono Ukraine baada ya rais mteule Donald Trump kuchukua madaraka. Anasema kusimama kwa Ukraine ninaamini ni maslahi muhimu ya kitaifa. Aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari baada ya mkutano na mawaziri wa G7 nchini Italia. Tuna wingi wa pande mbili katika mabunge yote mawili ya Congress ambao waliunga mkono ugawaji wa bajeti ya ziada kwa Ukraine. Kulingana na Blinken, utawala wa rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden umedhamiria kufanya kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba Ukraine ina kile inachohitaji ili kuweza kushindana hadi 2025, ikiwa ni lazima au ikiwa kuna mazungumzo kuweza kujadiliana kutoka kwenye nafasi ya nguvu. Anasema, na ninaamini kwa kila ninachosikia kwamba uungwaji mkono wa Ulaya, uungwaji mkono nje ya Ulaya utaendelea kuwa na nguvu, na nina matumaini kwamba Marekani pia itaendeleza juhudi tulizofanya. Alisisitiza na kuongeza kuwa United, matumizi ya mataifa kwenye msaada kwa Ukraine yanaongezeka kwa manufaa yetu kwa njia nyingi na kusaidia kuendeleza uzalishaji wa ulinzi wa Marekani. Anasema, ukweli ni huu, Ukraine inatupigania, sio kujipigania tu, inapigania sisi, alisisitiza. Vilevile NATO iliapa kutodhoofisha uungaji mkono wake kwa Ukraine baada ya Urusi kurusha kombora la masafa ya kati katika mji wa Dnipro, muungano huo umesema kwenye taarifa. Taarifa hiyo ilifuatia mkutano wa dharura wa baraza la Ukraine na NATO katika ngazi ya balozi. Hahitaji vifaa vya silaha mpya kwa Kiev. Mkutano huo uliongozwa na kaimu naibu katibu mkuu wa NATO Boris Grug, wakati katibu mkuu Mark Rutte alipokuwa ziarani nchini Ugiriki. Wakati huo mabalozi walikutana kujadili hali ya usalama nchini Ukraine kufuatia kurusha kwa Urusi kombora la masafa ya kati. Kulingana na taarifa, maafisa wakuu wa kijeshi wa Ukraine walitoa taarifa kwa baraza hilo kupitia video. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, iwapo Ukraine ingefanya uchaguzi wake wa urais hivi karibuni, aliyekuwa kamanda mkuu wa sasa. Vile vile, iwapo Ukraine ingefanya uchaguzi wake wa urais hivi karibuni, aliyekuwa kamanda mkuu na sasa balozi wa Uingereza Valery Zaluzhny ndiye angekuwa kiongozi mpya wa nchi hiyo. Kura ya maoni iliyofanywa na kituo cha uchambuzi cha Social Monitoring na kupatikana na vyombo vya habari vya ndani inasema, kulingana na kura za maoni, asilimia 27 ya waliohojiwa wangempigia kura Zaluzhny, wakati asilimia 16 tu walisema wangeambatana na Volodymyr Zelensky. Zaidi hayo, asilimia 15 ya waliohojiwa hawakuwa wameamuliwa, huku asilimia 10 walisema afadhali wasishiriki uchaguzi hata kidogo. Kura ya maoni ilifanyika Novemba 15 hadi 21 na kuhusisha wahojiwa 1200. Kiasi cha makosa kilikuwa ni asilimia 1.8 hadi asilimia 2.9. Hayo yakishika kasi, zaidi ya wakazi 55 wa makazi kadhaa ya Urusi wamejeruhiwa na 7 wameuawa katika shambulio la kombora la wiki iliyopita la Ukraine. Rodion Miroshnik, mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwa uhalifu wa serikali ya Kiev, anasema kulingana na yeye, ongezeko la idadi ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine dhidi ya raia na miundombinu ya kiraia pia iliweza kugunduliwa karibu na mstari wa mbele. Vile vile, maseneta wanaunga mkono kwa kauli moja hatua za Rais Vladimir Putin za kulinda mamlaka ya nchi katika kukabiliana na uchokozi wa wapinzani wa Urusi. Spika wa Baraza la Shirikisho Valentina Matvienko anasema akitoa maoni yake kuhusu matumizi ya hivi majuzi ya kombora la masafa ya kati la Oreshnik. Ninajua kuwa maseneta wengi wametoa maoni kuhusu mada hii. Tunaunga mkono kwa kauli moja hatua za Rais wa Urusi na Amiri Jeshi Mkuu kulinda mamlaka ya nchi na kuhakikisha usalama wake. Alibainisha kuwa Baraza la Shirikisho liko tayari kuunga mkono zaidi hatua zinazolenga kulinda Urusi. Anasema, nawashukuru nyote kwa msimamo wenu. Alimalizia kwa kusema. Vile vile, kiwanda kinachozalisha mitambo katika eneo la Drohobych kwenye mkoa wa Lvov kimeharibiwa. Vile vile, mifumo ya ulinzi wa anga iliyokuwa kazini imezuia shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye eneo la Sevastopol ya Crimea na kuangusha ndege tano zisizokuwa na rubani. Governor Sevastopol Mikhail Razvozhayev anasema. Hapo awali gavana huyo aliripoti shabaha mbili za angani zilizoshushwa kwenye maji ya Bahari Nyeusi karibu na Kacha. Vile vile, kikosi cha askari cha wanamaji cha Pacific Flight cha mashambulizi ya wanamaji wa Battle Group East wameviangamiza vikundi viwili vya askari wa miguu wa Ukraine karibu na Velikaya Novosyolka katika eneo la Donbas.
Kundi jingine la Ukraine liliangamizwa saa kadhaa baadaye. Nikinukuu taarifa kutoka jeshi la Urusi nasema kundi jingine la Ukraine liliangamizwa saa kadhaa baadaye. Moja taarifa zilizotoka kwenye jeshi la Urusi linasema tulisonga mbele zaidi na kugundua kundi lingine. Kamanda akarekebisha mashambulizi tena na tukazima mashambulizi hayo. Vile vile vikosi vya ulinzi wa anga vimekamata na kuharibu drone 22 zisizokuwa na rubani za Ukraine kwenye eneo la Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti siku ya Jumanne jioni. Na hayo yote mashambulizi yalikuwa juu ya mkoa wa Belgorod, katika mkoa wa Voronezh na mikoa ya Kursk, Bryansk, Smolensk pamoja na mkoa wa Rostov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wamerusha risasi na kutumia ndege zisizo na rubani za FPV baada ya mamluki wa Uingereza James Scott Rees Anderson kujisalimisha kwa vikosi vya Urusi kwenye mkoa wa Kursk. Afisa wa Urusi anasema, tulipoanza kuwahamisha wale walioamua kuweka chini silaha zao na kujisalimisha, wanajeshi wa Ukraine walifyatua risasi, anasema kamanda wa kikosi cha Urusi ambaye alishiriki katika operesheni hiyo. Kwa maneno yake, wanajeshi wa Kiev walifyatua risasi za kawaida. Anasema, tunaweka maisha yetu wenyewe hatarini kila wakati kuwahamisha watu na kuokoa maisha mengine iwezekanavyo. Askari wa Urusi aliendelea, kila mtu alisikitishwa na ukweli kwamba majeshi ya Ukraine yanawashambulia watu wao wenyewe, na Mwingereza huyo alikosa la kusema wakati alipotambua wenzake wa zamani walikuwa wanamfuata sasa huku wakishambulia ili kumuua asitoe siri. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.